Kaka, mechi imekuwa ngumu ya Yanga na Mazembe baada ya Mazembe kufungwa dakika jioni na Al Hilal Omdurman ya Sudan. 2-1. 2-1. Alianza lile seka lenye marasa lile. Piga chuma ya kwanza, wakachomoa. Girimugisha. Unamjua yule Girimugisha yule? Jioni. Kuna Girimugisha, acha yule alimpiga dobo, alimpiga tobo Diarra. Kuna yule Girimugisha yule mtoto wa Burundi yule.
Hatari.
Girimugisha kaweka kambani goli la pili. Jioni. Pointi 6 Al Hilal. Mazembe sasa unaona sasa mechi ya kufa ni ya Yanga. Wanajua kabisa kwamba kocha wa Yanga ni Kanyela Mumo. Tunaishi naye. Ni tunaishi naye.
Kanyela Mungu. Sawa, tusitiki kwenye mchezo wa Simba. Dakika za jioni amepoteza na mchezo unaofuata nyumbani kwa unavyomuona kocha Fadlu anakuja kufanya kitu gani, labda kuhakikisha kwamba timu yake inapata alama na anaendelea kusalia katika nafasi nzuri katika kombe la shirikisho.
Simba wanacheza
Constantine.
na club, no, wanacheza na klabu Sportif Sfaxien tarehe 15 mwezi wa 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio de Lupaso. Moja kati ya kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu, Simba wana mentality ya ushindi katika michezo ya kimataifa. Simba ina timu. Ukijua kujua timu Simba ina timu, angalia ugeni wanafunga kaka. Wamefungwa lakini wamefunga. Wamefunga lakini
Wamefungwa, wamefunga.
ongea vizuri. Usiwe kama Juma Mgunda.
Wamefungwa lakini wamepata bao.
Yani wamefungwa lakini
Wamefunga.
yani manake ushindi tu haujatosha, lakini wamefanya nini? Wamescore. Makini timu inaweza kuscore. Yani timu naipima hapa kwanza kwenye kuscore. Lakini Yanga mechi ngapi mbili? Mechi ya Hilal walifunga Yanga. Mechi ya MS.
Mechi zote hawajapata bao mpaka sasa hivi.
Sasa unakuja na imani kwenye mechi kama hii.
Lakini nyinyi wenyewe wachambuzi mlisema kwamba msimu huu Yanga itafika mbali hata hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini nyinyi tena saizi mna underrate Yanga.
Hatuiandariti Yanga. Tunaiandariti kutokana na matokeo. Yanga ina timu nzuri. Timu ni wachezaji, benchi la ufundi na viongozi ambao wamenyooka. Yanga ina kila kitu, lakini Yanga wamefeli kwa kocha. Hapo tu. Na siku zote ndio maana kocha, timu ikifanya vizuri anasifiwa kocha, timu ikiharibiwa analaumiwa kocha.
Kwa saizi Simba wanamsifia Fadlu Davids.
Yes, Fadlu ana CV. Unajua CV ya Fadlu haijawahi kuwa kocha mkubwa wa kumtegemea mawazo makubwa. Yaani Fadlu kutoka Raja Casablanca kama kocha msaidizi ndio Simba anakuwa first, anakuwa kwa first, anakuwa kocha mkuu. Kwa hapa anachokuja kufanya ni kutengeneza CV yake, na mtu anaogopa sana mtu mwenye CV. Unajua changamoto inapokuja kuwagusa Yanga ni wapi? Yanga wachezaji wengi wameshapata mafanikio, lakini kocha wa Galaxy hajapata mafanikio. Kocha wa Yanga ambao alikuwa Galaxy hana mafanikio.